Tuna wenzetu wengine ambao ni Waislamu wenzetu, ni wenzetu, lakini bado utafikiria kwamba haujawahi kuwafika Uislamu. Wanafanya mambo ambayo utajiuliza wanafanya kwa tija ya nani, lakini tija wanafanya ni ya kwao. Maana mpaka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani wapo wenzetu wanaofanya mambo ya kijahili, ya kidhalimu kweli kweli. Kule Unguja tuna jambo dogo tu la uandikishaji, lakini mpaka huu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado kuna watu wanafanya ujahili kwa jina la siasa. Sasa sisi Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo, na hii Ramadhani iwe ni sabuni yetu, iwe ni tohara yetu. Kwa pale tulipokosea, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kunyooka. Lakini kunyooka hakutokuwa na maana kama hatutawanyoosha na wenzetu. Kwa hivyo tuwasaidie, hasa wale waliokuwa bado wao hawajaona mwangaza, wale waliokuwa Mwenyezi Mungu hawajawaruzuku jambo la kunyooka. Hasa Ramadhani hii inshallah iwe ni dua yetu makubuli ambayo itawasaidia na wao kunyooka vile vile. Baada ya kusema hayo, niendelee kusema jamani, tuendelee kushirikiana, tupate fadhila za mwezi huu, tupate faida za mwezi huu. Tukishirikiana, mimi naamini tutafunga kwa salama, tutafunga kwa vizuri, na fadhila zake Mwenyezi Mungu tutazipata. Niwatakie saumu njema, inshallah tuimalize kwa salama na tuje tufurahie kuimaliza saumu hii kwa salama.